Star wa filamu duniani Lupita Nyong'o, mmoja kati ya warembo ambao wamecheza movie nyingi sana na kali. Wengi wanaifahamu Black Panther ambayo aliweza kutrendi nayo, tunafahamu hivyo. Lakini pia kuna movie nyingine ambayo inafahamika kama Queen of Katwe, nayo pia aliweza kucheza. Amecheza movie nyingi sana. Huyu ni mwigizaji ambaye anapatikana nchini Kenya lakini Mexico. Hivyo ndio amekuwa akijitambulisha mara nyingi. Sasa bwana ameweza kumake headline na tunafahamu jinsi ambavyo watu wanapenda na watu hupenda pia kuona mambo ya Tanzania yanaenda mbele mbele zaidi. Sasa Lupita Nyong'o ameonekana akicheza nyimbo ya Harmonize ya Happy Birthday. Unaifahamu hiyo nyimbo bwana? Ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na ni nyimbo ambayo kiukweli mtu yeyote ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa mara nyingi huwa wanaitumia sana hiyo nyimbo, kwa sababu hakuna nyimbo ambayo imeweza kuizidi hiyo nyimbo. Tunafahamu jinsi ambavyo wasanii wanajaribu sana kuwa waandishi wazuri na kufanya kazi nzuri ili kuweza kuwafikia watu mbalimbali. So kwa Harmonize imeweza kuwa ni sehemu kubwa sana kwake na imeweza kuwa ni hatua nyingine, kwa sababu kupitia peji ya Lupita Nyong'o ni moja kati ya mtu maarufu sana, mwigizaji maarufu sana. Hizi movie ambazo nimekutajia ni mbili tu ambazo huenda wewe unazifahamu kama hiyo Black Panther, lakini pia hii ambayo inafahamika kama Queen of Katwe, na kuna nyingi zaidi ambazo amezicheza. Nikianza kukusomea hapa kwa sababu ameanza kucheza movie toka 2008 mpaka 2019. Hizo ni movie baadhi ambazo ameweza kuzicheza. Sasa ni movie nyingi sana. Kwa hiyo kupitia page yake ya Instagram nafikiri watu wengi sana maarufu watakuwa wamesikiliza hiko kipande cha nyimbo ambacho ameweza kukicheza kupitia Harmonize. Tumeona ameweza kuenjoy ni kitu ambacho kiukweli tunaweza tukawapa pongezi pia wasanii wetu wa Tanzania, lakini pia pongezi kwa Harmonize kwa sababu imekuwa ni sifa nzuri kwa Watanzania kuimba vitu vizuri ambavyo vinawafanya pia watu wa mataifa mbalimbali waweze kutufuatilia na kutusikiliza. Hiyo ndio moja kati ya story ambayo nimeona nikusogezea hapa. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwa Instagram. Tumekupostia pia iko kipande kama hujaenjoy kukiangalia.